Mwaka 2021 ndo unakwisha hivyo, na wafanyabiashara wengi wakubwa na wadogo sasa hivi ni wakati wa kuangalia kilichoingia na kilichotoka. Lakini leo kulikuwa kuna fursa kubwa sana, Brunch and Learn ambayo imeratibiwa na Mama Alaska, huyu mfanyabiashara mkubwa sana, na kikubwa zaidi alikuwa ni mfanyabiashara ambao anafanya biashara katika ndani ya Dar es Salaam, lakini pia nje ya Dar es Salaam na Tanzania nzima, na amekutana na fursa na changamoto nyingi sana kwa wafanyabiashara. Akaona aandae kitu kwa ajili ya kuwabrush na kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama ntilie, wafanyabiashara wa nguo na wafanyabiashara wote kwa ujumla, kwa kama andaa semina hii kwa ufupi, na tutazungumza naye moja matatu kuhusiana na semina hii na mengi ambayo anayatarajia ameyaona kama mfanyabiashara. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Brian.
Mimi kwa majina naitwa Jennifer Bash au alimaarufu kama Mama Alaska. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Alaska Tanzania ambayo inajihusisha na masuala ya kuongeza thamani kwenye mazao mbalimbali. Tuna bidhaa tofauti sokoni, tuna mchele wa Alaska Tanzania, tuna mayai ya Alaska, mafuta ya alizeti na bidhaa nyingine. Alaska Tanzania inashirikiana na wakulima wadogo wadogo ambao tumeweza sasa hivi kutoa elimu ya kilimo bora kwa wakulima zaidi ya 8,000 Mbeya, wakulima wa zao la mpunga, na hii imetuwezesha sisi kukuza masoko, lakini pia kuwawezesha wao kupata soko la kile wanachozalisha. Ukiachana na wakulima, Alaska pia inafanya kazi na wadau mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani, wakiwemo wazalishaji wa mbegu bora ambao inatusaidia sisi kuwaunganisha na wakulima hawa ili kuweza kupata kilicho bora. Mimi pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Mama Alaska Jamii, taasisi ambayo inasaidia wakulima hawa kwenye kutoa elimu, lakini pia ni platform ambayo inasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kuwajengea uwezo wa kibiashara ili kukuza biashara zao. Kwa hiyo tuna miradi mbalimbali ambayo tumefanya. Kuna mmoja wa mamalishe ambao tumeweza kutoa elimu kwa mamalishe zaidi ya 300 kuweza kuwajengea uwezo wa kibiashara, maana mamalishe wengi unakuta wanafanya biashara lakini kwa mazoea. Kwa hiyo anaweza akakwambia mimi natengeneza faida kiasi fulani, lakini ukija kwenye hali halisi anajikuta hamna faida kwenye biashara yake. Kwa hiyo sisi tumemfundisha kutunza kumbukumbu, kuhakikisha kwamba kwenye kumbukumbu hizo anaangalia vile vyote ambavyo vinaingia kwenye gharama za uzalishaji ili aweze kuangalia faida yake. Kwa hiyo imemsaidia yeye kuwa na uelewa mpana wa biashara yake na kuelewa biashara yake inaingiza kiasi gani na haiingizi kiasi gani. Lakini pia wamekuwa ni soko zuri kwetu. Tunaponunua mpunga kwa wakulima na kuukoboa kwenda kwenye mchele, kuna ambao tunawauzia mamalishe. Tumeanza kuuza kwenye masupermarket, mahoteli, lakini mamalishe pia ni wateja wetu wazuri. Wazo la Brunch and Learn event ni wazo ambalo lilitokana na haya yote ambayo nayafanya kujengea uwezo wa kiuchumi wanawake. Kwa kwenye kujengea uwezo wa kiuchumi wanawake, unaweza ukaangalia kwenye biashara, lakini pia kuna wengine ambao wako kwenye ajira. Kwa vile wako kwenye ajira, je, wanawezaje kutumia kile kipato chao kujiendeleza kiuchumi? Kwa wazo ndio lilipotokea, na lilivyokuwa linakuwa kubwa, wanaume na wenyewe wakasema umependelea sana wanawake. Kwa hiyo tukasema ngoja kwenye hii brunch and learn event isiwe tu ya wanawake, tuwakaribishe na wanaume. Lakini ukiangalia mwitikio, wanawake bado ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo ni event ambayo ni ya mara ya kwanza, lakini uitikio wa watu kwenye event umenitia moyo sana kufanya event kama hii. Na hii ni kutengeneza platform ambayo kuna watu ambao wana ujuzi. Maana tuna Mr. Moremi, mkurugenzi wa Dar es Salaam Stock Exchange, tuna Migangala ambaye ni mkurugenzi wa UTT, tuna speakers wengi wazuri ambao sio kila mtu anapata nafasi ya kuwasikiliza na kujifunza kwao. Kwa hiyo ni nafasi ya wao kuweza kukutana nao na kujifunza kwao. Mimi nimebarikiwa kufahamiana nao, lakini pia nikasema ngoja nitafute nafasi ambayo naweza hawa kile ninachokijua kutoka kwao, ninachojifunza kutoka kwao, na wengine pia wapate fursa hiyo ya kujifunza. Ambao naona watu wamefurahi sana baada ya presentation ya Emilian Busara, Wako tayari sasa kubadilisha maisha yao tunapoelekea mwaka 2022. Na kikubwa ilikuwa ni kwenye mambo ya fedha. Wengi tunajua uwekezaji ni kwenye biashara tu, lakini uwekezaji upo zaidi ya kwenye biashara. Kuna watu walioajiriwa ambao hawawezi kusema yuko kwenye ajira na kwenye biashara, lakini kwenye kipato chake anaweza akakipeleka akanunua hisa. Kwenye kipato chake anaweza akaenda akanunua vipande kutoka UTT, anaweza akawekeza kwenye bond za serikali, hati fungani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi wamejifunza leo, na nadhani hii itawafungua sana na kuangalia namna gani wanakuza kipato chao kutoka tu kwenye kile wanachokipata kwenye ajira, lakini kuweza kukizalisha zaidi. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini nia kubwa pia ni kuweza ku network. Unajua mimi kama nilivyoongea mwanzo, niliwaalika wote leo ndio mara yangu ya kwanza nakutana nao, lakini ni kupitia network ya watu ambao nafahamiana nao. Kwa na wao leo hii wataondoka na networks zaidi, lakini na kujifunza, ila pia na udhamini wa Alaska Tanzania na Hyatt wanapata pia mlo mzuri tu. Kwa hiyo sio tu kujifunza, lakini pia kuna brunch ambayo imeanza sasa hivi asubuhi na tutamaliza kwenye saa 9 saa 10. Kwa hiyo ni eneo la kujifunza, ni eneo la kubadilishana mawazo. Wewe unaweza ukahisi unajua, mwingine hajui akajifunza kwako. Kwa hiyo sio tu kwamba waliokuja kufundisha ndio wanafundisha, lakini pia wale waliokuja kujifunza wanaweza pia wakawa walimu kwa wengine. Kwa hiyo nia kubwa ilikuwa ni hiyo, na nina furaha sana kuona tumefanikisha hili, lakini pia kwa udhamini wa wadhamini wetu, hasa mdhamini mkuu Tigo. Tigo nilipompelekea wazo hili alilibeba, na baada ya kuja hapa amefurahia sana. Bank of Africa wamefurahi, tuna NMB, tuna UTT wenyewe, tuna Coca-Cola, tuna Inalipa. Kwa hiyo wadhamini wetu wametuwezesha kuweza kufanikisha jambo hili kubwa na ambalo tumelifanya kwa mara ya kwanza, lakini tukalifanya kwa ukubwa zaidi.
Mtu anaweza
Unafikiri kulifanya kila wakati ili tukio na kwa muda gani unakuwa unalipanga?
Itategemeana na uhitaji, lakini mimi lengo langu ilikuwa niifanye mara moja kwa mwaka. Lakini uhitaji ukiwa mkubwa tunaweza tukajikuta tunafanya mara mbili au hata mara tatu, lakini hatutazidi hapo.
Labda kwako, kwa watu ambao hawakufahamu, ulianzaje mpaka kufika hapo kwa ufupi? Mtaji labda ulipata wapi, wazo lilikuja wapi, Zuwei kukua kiuchumi?
Mimi kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mfanyabiashara, lakini mfanyabiashara alianza chini na kuweza kukuza biashara yake. Na moja ya vitu ambavyo nimevizungumzia pia ndani ni kwamba unapoanza na mtaji mdogo lakini una mawazo mapana ya biashara, inabidi uangalie ni mahitaji gani ambayo yatahitajika labda kwa taasisi za kifedha ili wewe uweze kufanya nao kazi na kukuza mtaji wao. Kwa mimi nilitambua kwamba lazima niwe na akaunti benki, lazima mapato yote yapitie benki ili benki waweze kuassess ufanyaji wa biashara yangu. Lazima niwe na zile structures ambazo unasema kwamba leo niko hapa lakini kesho nataka kuwa hapa. Kwa kutokana na hayo mimi naweza kusema mtaji wangu ulikuzwa na benki. Maana siwezi kusema kwamba nina ndugu alikuwa wananifadhili au nini, hapana. Lakini ni unajengaje biashara yako ili benki iweze kuiamini na kuweza kuikopesha. Benki haikopeshi kila biashara. Kwa unataka kujua ni nini ambacho benki itaweza kukifanya na kunisaidia mimi kukuza biashara yangu, alafu nakifanyia kazi kile. Ni kitu ambacho nilifanya mimi na nimeanza kukuza mtaji wangu kupitia benki, na mpaka leo hii ni mabenki ambayo yanaendelea kunikuza katika biashara.
Labda swali langu la mwisho, umekuwa ukikutana na wajasiriamali wengi wengi, zipi changamoto zao kubwa kwa kuzitaja taja na sio labda kuzielezea kiundani, kwa wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wapo tu siku zote au waendelee? Tunajua mkutano unakuja kuwainua kwa sababu watapata wana mamenta wengi hapo, kuna madini, lakini changamoto nyingi ambazo umekuwa ukikutana nazo ni zipi?
Changamoto kubwa naweza kusema ni mtaji. Kila mjasiriamali unayemsikia anakuambia mimi mtaji ndio changamoto, lakini benki pia haiwezi kwenda kwenye mtu anayeanza. Ndio maana nikasema inabidi wewe uangalie ni vitu gani vinahitajika uanze kuvifanyia kazi mapema ili uweze kufikia vile vigezo ambavyo benki inahitaji. Kwa mtaji ni kikwazo kikubwa, na lakini Lakini pia huwa nasema wazo lako unaweza ukaangalia ni biashara gani unaanza nayo ambayo itakuwezesha kupata chochote cha kufanya ile biashara unayoipenda au biashara unayotaka kuifanya. Sio kila mtu biashara anayoanza nayo ndio anayomaliza nayo. Kuna zile ambazo zinakuwezesha wewe kuinuka ili ufikie sehemu useme sasa nina mtaji at least kidogo ambao nitaukuza, alafu nitakuja kwenda kwenye mabenki. Kwa hiyo ni kuangalia wewe kwanza wazo lako likoje, wazo lako ni nini, na uwezo wako wa kufanya hicho kitu kikaweza kukua. Lakini kuna changamoto nyingine zaidi ambazo unazisikia za masoko, na masoko ni unaangalia bidhaa yako unataka kuipeleka wapi. Ukisema unataka kuiuza nje ya nchi, kuna vigezo ambavyo vinakuhitaji. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mdogo inakuwa ni ngumu. Na kuna ufungashaji, kuna ubora unaohitajika. Kwa ukiwa mdogo inabidi pia uangalie soko gani unaanza nalo. Huwezi kuanza na kuingia kwenye supermarket. Maana supermarket ina vigezo vyake ambavyo unaweza ukajikuta kwa udogo wako huwezi kufanikisha. Kwa hiyo ni kuangalia wewe kile ambacho umeanza nacho na soko gani ambalo unaweza ukaanza nalo. Usianze ukataka kuuza kwenye supermarket kwa vile Alaska anauza supermarket. Lakini wewe unaweza ukaa na soko lako ukasema mimi nitaanzia hapa lakini nitafika kule Alaska alipo. Kwa hiyo malengo ni muhimu. Yeah.
Labda la mwisho, neno la mwisho kwao wajasiriamali wadogo wadogo.
Kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa, ujasiriamali sio lele mama, sio kitu rahisi. Kuna wakati unataka kukata tamaa, lakini ukiwa na malengo yale ndio yanakusukuma. Kwa hiyo angalia malengo yako ni nini, na kamwe usikatishwe tamaa na mtu yeyote.
Semina kama hizi zina impact kubwa sana, especially wafanyabiashara wengi Tanzania kwenye eneo la fedha hatuko vizuri, wengi hatujui kwenye mapato na matumizi. Kwa hiyo linapokuja kitu kama hiki tunajifunza, hata unapofanya ufanye uwekezaji wa hasara. Kwa hiyo mimi kama Saba ninafurahia na ninanufaika kwenye semina kama hizi, especially kwenye hilo eneo la uchumi tunavyofundishwa, kwa sababu tunahitaji kujifunza. Huwezi kukuza biashara bila kuweza kujua uchumi wako, kujua kutunza fedha zako, unatakiwa kuwekeza vipi, wakati gani, na vitu kama hivyo ambavyo tunafundishwa leo.
Nimepata picha moja kubwa sana kwa sababu alizungumzia kitu ambacho kinaitwa passive income. Akasema kwamba unaweza ukawa hautumii muda mwingi lakini unakuwa unatengeneza pesa. Mfano mimi like naweza nikawa huwa ninafanya kazi au pia nipo shule, lakini pia kuna vitu vyangu yani vinakuwa vinakwenda, yani nakuwa bado ninatengeneza pesa. Hapa leo nimepata ujasiri mkubwa sana, nimepata elimu kubwa sana, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo so far nishapata ujasiri mkubwa sana wa kuweza kuthubutu kufanya mambo na mimi.